Extra Munene Digital, na leo tuko na mzee mzima, the commentator, mjukuu wa Papa Francis. Leo tumemtafuta tukampata. Inakuwaje bro?
Hamjanipata bro.
Yes. Tumekupata leo mzee.
Ni mimi nimesema wacheni niwasaidie kidogo.
Yes.
Top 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 sana, top sana.
Uko vipi bro?
Niko poa bro.
Yes.
Yes, I'm good. I thank the Lord.
Okay. Bro, tunafurahia sana.
Yes, yes.
Muonekano wako siku hizi unatisha sana.
Ah, natisha wapi bro?
Bro, kitambo tu.
Ufai uniambie hivyo bro.
Kitambo bro umeparara, siku hizi bro, luku safi.
Cheki.
Luku safi. Shingapi?
Who is this guy? Who is this guy?
Shingapi suti? Suti shingapi?
Ah, suti ni ya kitambo bro.
This interview should be over.
Yes.
Hii nilishonewa kitambo.
Yes.
Sijui bei.
Hujui bei.
Najua mbwa tuwe enda utupigie nini 1 2 3 4 5.
Okay.
Hii sijui bei but haiwezi kuwa that much.
Yes. Okay, na commentator siku ya leo ni siku yake demo wa Facebook. Atakuwa anakuwa na birthday ya miaka 22. Maybe which is the message you can give to that lady?
22.
Yeah, 22.
Inasema kaza ndani zinasema ako 22.
Ah, hizo ni za ndani, si ndio?
Yes, yes.
Wewe kwani kuna nini?
We will never know.
Kuna ingine ya Chomali?
Hiyo hatujui. Unajua ladies can stay 22 forever, eh?
Naam.
Ama 21, 18, but message umesema nimwambie message.
Yes.
Demo wa Facebook anafanya kazi poa sana. I think she's a force to reckon with saizi.
Yes.
Na the reason why hata I attended this birthday, it's because ni mtu like kutoka tu tujuane, she has been nice to me, na despite all the fame yenye amepata bado ame remain humble. Unajua bro, si kila msee mwenye sahii watu unajua hiyo hype ya kila mahali ukienda, hey, watu wanakujua. Watu wengi hujilose, wanajisahau, but she has still remained that one person. Also she is very hardworking na ni msee I guess across the generation ana inspire kila mtu, watu wakubwa, watoto wadogo na pia the middle age wenye maybe wako on the same age, cause she's a definition of God. Anaweza tu kutoa from nowhere despite like kome hauna height sijui nini, unajua vitu mingi watu wanaongeanga huku nje, but despite the fact that hauna maybe hizi vitu zote zenye every man will be looking to, sijui nini or but hiyo tu talent bro na hiyo favor God akikufungulia hivi hakuna place huwezi enda, hakuna mlango huwezi ingia. Yeah, so ni mtu top sana.
Na commentator, after 2 years ago, muda ambao ulikuwa unaanza safari yako ya content creation, kulikuwa na challenges mingi sana.
Yeah.
Juu mimi nimekuona ukifanya interview na akina film stylist huko, stories za akina Keranta kitambo sana. Na hiyo time as a content creator ulikuwa una struggle. Hebu unaweza tuambia what did you put, ni focus gani ambao ulipata kuweka ku make sure that umefika mahali uko sahi?
Focus.
Yes.
Tuseme tu nilifocus na what I believe I can do, cause ni wase wengi bro wanaweza fanya content Kenya sasa hivi, si ndio?
Yes.
Ni wase wengi, everybody can take a phone na ingia kwa street na amue, hey, manze mimi nimeamua kuanza kupiga content na watafanya, but I guess pia hiyo kitu inakujanga pia na Mungu.
Naam.
Tulikuwa wengi bro kwa hiyo time, hata you guys mnakumbuka tukitembea nini na nini, tulikuwa wengi sana. So the issue was hiyo time tulikuwa tunafanya kitu the same, na mi na believe tu ni Mungu alitusaidia akatupatia hiyo favor, like tu akasema huu kijana wacha tu watu waanze kujua channel yake.
Yeah.
So siwezi nikasema kuna ujanja fulani specific naweza kuambia ati ndo we bro uende ufanye sasa hivi ndio ati channel yako ishike.
Yes.
Mi I believe tu ni God's timing na favor yake ndo tukaweza kufika hapa manze.
Okay.
Okay. Now, commentator, we've also seen that you've put much more effort sana sana kwa issue yako mpya ambayo the weekend warm up.
Yeah.
But then sometimes back this month or no last month, you say that you were facing some challenges that was about to do with locations and of course pia dynamics za vile ambavyo unafanya ile kipindi.
Yeah.
What I mean, how has it been running weekend warm up? How has it been all through? Just give us a glimpse of it.
A glimpse, eh?
Yeah.
Imekuwa tough bro, kidogo imekuwa tough, cause vile tu nilikuwa nimesema hiyo time kureflect, ukiangalia like whatever I was putting in is not what I was getting back, unaona?
Yeah.
And at that time unaweza feel pia bro, I'm good at maybe doing udaku nini na nini na nini, so ubaki kwa hiyo comfort zone. Ah bro, si lazima nifanye hii show na mimi tu nikaa kwa nyumba nipige updates bado watu wana watch, but I felt like I need to challenge myself cause hiyo ni dream manze nimetamani.
Wanna watch.
Hata nakumbuka kama mshe watch interview zangu za kitambo kama 2021 na Eve Mungai, I said that mi ni msee atakanga kuhost show kama za kina Jimmy Fallon, wase wanakaa huko na kuwa na audience.
Yes.
So Hiyo time nilikuwa nasikia manze kamenilemea, like do ndo hiyo unatumia mingi, hadi there's a time una feel manze hii kitu ni worth it kuifanya, hairudishi nini na nini. Kwanza hiyo story ya location, cause bro, kila Friday you have to move.
Yeah.
Ukimove lazima ubebe maybe hiyo meza, hizo pickups yenyewe mnajua bei hazikuangi cheap.
Yeah. Yeah, sure.
Lazima pia Uber sijui za kubeba crew, wase wabebe my equipment nini na nini na nini, so ilikuwa inatucost a lot. Na pia hao ni maboys wangu wenye wanashoot, huwezi waacha wakae hivyo, lazima pia watafute kitu location zingine maybe mnalipia. Lakini na believe manze ni God. I guess hiyo time nilipata hiyo courage ya kwenda kutype hivyo, maybe kwa wasee wengi ingekaa maybe it was a weak move to do, but na believe like vile nilireach hivo, so many restaurants zili reach out, na finally last week tukaweza kuagree na fulani hapo Two Rivers mahali nimepigia the last show, and I hope kwamba the partnership sasa itabaki.
Yeah.
So now nabaki tu na struggle ya kutafuta content.
Alright. Umekuwa ukikapitia sana, unasema umekuwa ukapitia sana. Maybe kwani roughly how much do you spend on one show? Probably maybe.
Ah, hiyo
Ama ni za ndani hizo?
hiyo inakuanga different, bro.
Okay.
There's a time nilispend kama 15K one Friday.
Wow.
Ilikuwa ni mingi cause
Hiyo ni kutembea tu like
Logistics.
juu unajua bado kwa hiyo show, bro, si ati mi niko na equipment zote, si unajua hivyo.
Yeah.
Kufanya live you need to have good cameras, bro. Sahii kwa ya kama kamera ya Sony ni kaa 4K, 5K, unajua, na unahitaji kama
Yeah.
Tatu.
tatu. So ile time tu sina, mi na haya moja and then hizo zingine na babaja babaja tunaomba kwa marafiki hapa na pale. Then unapiga logistic ya msee wangu wa ya hizo ma vitu za kustream, lazima apande cab to and from, so una get.
Yeah. Sure.
Haya, huko bro, ukifika wasee lazima wakule, unacheki.
Yeah.
Haya, kuna hizo mambo mingi, sijui hizo pick up ya kuleta hizo vitu nini. So unapata kuna weekend tulikuwa tunatumia hata over 30, bro, zingine 15, zingine.
Oh yeah. Yeah.
So ulikuwa unapata ni do mob yenye inatoka, but maybe hiyo time sikuwa naangalia naweza kujua.
Okay.
So ilibidi Friday moja nikakaa hivi chini, bro, nikapiga hesabu, niko ah, hapana. So it was a lot, it was a
Yeah.
Okay.
lot, yeah.
Commentator, pia bado umesema some of the challenges kunao ni ku actually kubuy hizo cameras. Na tukiangalia your community ambao wanakuwatch sana, they are very much loyal.
Yeah.
Maybe hauna plan yote ya ku raise funds kununua hizo equipments juu watu wanapenda content yako sana.
Plan, of course it's to upgrade na kila na ukuwe na equipment zako, but saizi unajua pia bro, sahii mi nalea, bro.
Yeah. Yeah. Yes.
Ule kijana pale ukifika mtaa hivi anakuangalia hivi anasema, "Daddy manzee," aongee, lakini anakupiga luku hivi manzee, tuko maubao, unacheki. So pia kuna lifestyle yako bado, kuna nyumba, kuna vitu mingi like gari bado kufuel nini, so unapata hiyo do ya kutoka hivi like vwap.
Yeah man, yeah man.
US unajua bei ya Sony sahii kamera fiti ni matuso 3 so huko, so hiyo kupata hiyo 3 so ya kwenda kubuy Sony saizi maybe it's not that much available, but tunakusanya tu polepole so that with time naweza ingia mahali pia mimi nichukue kamera yangu moja, niongeze ingine, nikuwe niko na mbili sasa, naomba moja, yeah.
Yes. Yes. Yeah, but my fans, most of them, kuna time ile time ulisema kuwa una struggle na equipments na cash, mafans walisema Kome, tuma till number, tutatuma do.
Ah, hiyo sikuona, bro.
Walisema hivyo, mafans wanasema hivyo. So I think ukianza kitu maybe it can help you.
Ah, hayo sikuona, but I don't think maybe nitaenda hiyo direction, cause na believe mse yote anaweza taka kunisupport, they can always reach me kwa Instagram tuongee.
Yes. Yes.
I don't like kuput number out there, cause unajua pia fan atakuangalia hivi aseme, "Kome una struggle, si pia si tuna struggle, bro. Wewe una struggle na show, si tuna struggle na rent." So hakuna haja utuweke.
Yeah.
Sasa mi sionangi haja ya kuwekea wasee hizo nini, and then pia kila msee ako na issues, bro.
Yes.
Nikakufungulia DM zangu Instagram sahii ni crazy, wasee wanapitia a lot, bro. Watu wako na maishida mingi, but the fact that tu ile wamejipea kale kanguvu ka wacha tu remain alive ndo tutafute kitu. Ai, mi sioni haja ya kuwekelea hiyo mzigo.
It's amazing. Yeah, okay. Now, commentator, we first of all, kabla tuende kwa show ya Vini ambayo ina come through in the next few minutes probably from now, umeongelea kitu about watu vile kila mtu ako na shida yenye anapitia.
Yes. Yes.
And mostly, commentator, I view your stories, alafu anaona kidogo watu pale wanakuomba, wanasema Kome fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wengine pia wanakuingilia, mtu akikuomba kitu anakasirika kwa sababu umemkataza. How do you respond to critics, commentator?
Mimi bro, critics nimezoea.
Okay.
Hizo zimekuanga mingi. But what you do, listen to the maybe the positive ones, zenye zinakujenga, cause Kuna kitu utapata maybe unafanya kwa show, maybe where you think it's working, but kuna msee tu atakuja na eye fulani akwambia, "Bro, I love what you're doing like this, but huoni ni kama unachoma ukifanya hii kitu 1 2 and 3, so jaribu tu kufanya hivi." So unajua ukikosa kuchukuliwa na makasiriko, utaangalia hiyo nini, and then once you work on it, you'll become better.
Yeah.
However, hufai kuangalia criticism ile design ya utapata bro umepost comment, video iko na 1000 comments, sasa ile wamekutusi.
Okay.
So wawili ukiwa focus nao wafanye chenye kitawafurahisha, utakuwa umekasirisha watu wangapi?
Okay.
Over 900, unaona? So hawa watu wawili wenye maybe wako na vitu tu, kuna of course kuna wale wase wait for nothing, bro. So me, I don't focus on those, bro. Watu wameniambia vitu mingi, but mi husoma tu na mi naachilia, siekangi kwa roho.
Ya, na commentator, tukimalizia, tulipata kuona miezi ambayo actually ni miaka 2 ya mwaka moja ulipata kumintroduce Shem Shem pale nyumbani. Maybe unaweza tuambia which is the right time to marry as a man?
Hata mi bro bado sijaoa. There's no right time actually. On that point, by the niliona juzi wasa wakisema, there was a conversation ati sijui ni story niliona iko na NGC, like wasa wakiongelea about the perfect time, maybe unafaa kungoja ati ukuwe financially stable ndo maybe ufikirie mambo ya familia nini na nini, ama upate mtoi.
Yes.
But me, I've always thought you can never, bro, be ready for to get maybe pregnant ama tu nini. Of course kuna zile vitu lazima uplan, emotionally uko sawa, physically uko sawa, nini, financially pia unaangalia. But bro, sahii unaona do yenye una earn, mi niko sure bro, mtoi kuja na sahani yake. Wewe ukiamua tu ni sahi sahi kaende sana
Ni kweli.
Okay.
juu as long as, bro, you are working hard, unaomba Mungu, au mtoi hata hii lack, cause God provides for the children, na get.
Yeah. Yes.
So mi nilicheza mambo yangu safi, na sahii manze nashukuru, nasikianga fiti sana kwa no, so far so good, bro.
So far, so far.
Yes, and now, okay, I know as young couples, commentator, lazima mkuwe na maybe kuna zile misunderstanding because all of you are growing up.
Okay.
Maybe unaweza tuambia how do you Okay, sawa sawa basi.
Shikilia, shikilia usikike swali.
Commentator, tunajua kuwa nyi wote ni wachanga katika ndoa.
Yeah.
Maybe unaweza tuambia how do you manage conflict kwa relationship yenu na Maureen?
I guess before naweza kwambia maybe ilikuwa a bit tricky, but the fact that saizi we are parents, hizo nini zimekuwa ni easy ya kuhandle, because unapatanga bro mambo imechemka asubuhi, but saa 7 itafika tu and then we'll talk like hiyo kitu like ni kama tu tume brush chini juu kalikuwa tu nikaishuka kadogo kadogo. Hizi the big ones sidhani tumekuwa nazo like lately.
Yes.
Ni kama tu yani vile tu mtoi alikam alipunguza arguments mingi na akaongeza upendo, wacha niseme kitu kaa hiyo.
Yes. Yes.
So kuhandle tu bro ni communication, of course.
Yes. Yes.
The more you communicate with your partner, the more mnarahisisha maisha.
True.
Juu kama bro amuongei, unajua madem bro weka vitu kwa roho. Moja hata kusamehea ukose ku apologize, ya pili hata ya tano sasa katalipuka bro.
Telephone.
Na wewe sasa utabaki hapo mambo imechemka, unauliza, "Babe, ile mistake ya last year ulifanyanga ndio unaambiwa leo," bro.
Yeah.
So communication, sometimes as a man pia ukijua like ukifeel like umekosea, pia ni poa kusema "I'm sorry." It doesn't like make you lose anything ama any point in your life.
Yeah. Okay.
Okay. Alright.
Yeah.
Safi. Sasa commentator, kuna show ambayo inakuja ya Vinny Flava ambayo inafaa kufanyika in the next few couple of minutes, I think from now.
Yeah.
I mean, hii show mmeikalia chini sana kama marafiki wa Vinny Flava. How is the show going to be? What should the fans expect about the show?
Show ni top top sana. Vinny Flava amejipanga. He wants to do this for his fans. Unajua ni kitu ya kwanza hajaifanya kitu kaa hiyo. So msee yote mwenye anakaa pale akuje tu ready kudance, kubamba, ile kubambika, and of course kuona the story of God in someone, cause God ameinua Vinny mpaka kumpatia such a milestone. Kijana tu ametoka huko, alikuwa na record huko kwa mastudio tu, never knowing atafika hapa. So msee akikaa pale tu wewe kuja kujibamba, naweza nikasema hivyo.
Okay.
And commentator, how do you feel, cause tukiangalia you, the likes of Nicholas Kioko na akina Biko, actually you are the guys who have played a very pivotal role kuinua ni anaitwaje, Vinny Flava.
Yeah.
How do you feel to see that someone umeshikilia saa hii anafanya vizuri katika sekta ya burudani humu nchini Kenya?
Of course unasikia fiti.
Yes.
Hatujamshikilia pia ametushikilia, cause pia being around, pia kuna watu maybe wametujua pia through ngoma za Vinny.
Yeah, man.
Unajua hii kitu mi hufeel kuanga two way.
Okay.
So Of course utasikia poa. It will be a proud moment seeing him up there on the stage akifanya mambo yake manze. We can't wait.
Yes.
Yeah.
Alright.
Yeah.
So okay, commentator, tukimalizia ndo endelee na Munene. Naomba tupe tu ile intro, ile outro ya DJ Afro tukimalizia.
Hayo nalipianga siku hizi bro. Hizo hamwezi tu nikuta hivi mniambie, inabidi niwape namba ya manager.